Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kheri na baraka kwa kuiona siku ya leo. Na ndugu zangu, usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kujua rai zako, maoni yako. Pia katika kushare itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka tunjaria ambazo zitaleta manufaa mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na leo ni nataka kuja na jambo hapa. Leo nataka tufundishane jinsi ya kupika mafuta au jinsi ya kutengeneza mafuta ya aina ya zilzala. Kuna mafuta ambayo niliwaeleza kitambo katika posti za nyuma kwamba kuna mafuta yanaitwa zilzala. Sasa leo inshallah taala kuna baadhi ya watu waliniuliza mafuta ya zilzala yapoje. Katika wale marafiki zangu pia wananiuliza anatengenezwaje. Sasa ili nisiwe mchoyo na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba ukipeana moja Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia mbili. Ukipeana moja Allah atakupatia mbili, na ukipeana ilmu Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia ilmu, atakuzidishia ilmu. Sasa leo hii inshallah natoa elimu ya kutengeneza mafuta ya zilzala, jinsi ya kutengeneza mafuta ya zilzala. Mafuta haya ya zilzala yanasaidia yule ambaye ana matatizo ya sihiri, matatizo ya majini, matatizo ya stroke, matatizo ya hasadi, nuksi na kadhalika. Kwa yule ambaye ana majini, akitumia mafuta haya kujipaka, kwanza ikiwa ni mara yake ya kwanza kujipaka mafuta aina hii, basi ataumwa na kichwa sana sana, yani atasikia ovyo sana, yani atasikia tafash kama kichwa cha gonga pale cha uma, ushaona. Lakini ni mapambano kati ya ile dawa na yale matatizo yaliyoko pale ndani ya mwili. Na kama wewe unaota mandoto ya ajabu ajabu haeleweki, mara unafukuzwa na paka, unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa na simba, unafukuzwa na majambazi, yani ndoto zenye hazieleweki eleweki, tumia mafuta haya ya zilzala kujipaka wakati wa kulala. Hakika ndoto zile, kwa sababu ni ndoto zinazotokamana na sihiri na mashaitani, hasadi, mambo yako yanaharibika haribika hivi na hivi, ushaona. Utatumia mafuta haya kujipaka wakati wa kulala. Pia wakati unaenda zako shughuli, pia unaweza ukajipaka. Unaweza ukajipaka mafuta haya ya zilzala. Ni mafuta mazuri kwa wale ambao wana matatizo ya stroke. Tumia mafuta haya kufanyiwa therapy nayo. Tumia mafuta haya kwa ajili ya therapy, kwa sababu yanasaidia kwamba stroke zingine zinatokamana na mashetani, stroke zingine zinatokamana na majini, mashetani na wachawi ama uchawi. Kwa hiyo utatumia mafuta haya katika kufanya therapy yako. Mtoto wa shule ashiki, tumia mafuta haya ya zilzala. Mafuta haya ya zilzala utatumia, utamsugulia hizi sehemu za fahamu, utamsugulia humu, utampata mpaka mwili mzima, lakini utakuwa unamsugua hizi sehemu za kwenye kichwa huku kwenye mishipa, utamsugua ili kufungua ile mishipa ya fahamu. Mtoto analia sana usiku, hajulikani ameumwa, hajulikani ana nini. Wakati mwingine huwa ni upepo mchafu unamtembelea, ama majini, mashetani, ama anaona vitu ambavyo havieleweki eleweki. Tumia mafuta haya ya zilzala. Tumia mafuta haya ya zilzala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi na shifa. Na mtende moja kwa moja katika kutengeneza mafuta yetu. Haya ni mafuta ya zilzala ambayo tushayatengeneza tayari. Haya ni mafuta ambayo tushayatengeneza tayari, mafuta ya zilzala ambayo yako kamili. Ambayo yako kamili. Kwa hiyo inshallah taala katika kuandaa mafuta haya, tafuta mizizi ya miti aina takriban kama 25 na kuendelea. Tafuta mizizi ya miti aina 25 na kuendelea, mizizi ile. Ukishaipata ile mizizi, ikune kune upate unga wake. Ikune kune upate unga wake. Mizizi ya miti aina 25, miti yoyote yenye unajua, lakini mizizi.
Ukishaipata ikunekune, utengeneze unga, iwe unga. Ukishamaliza hayo, tafuta mafuta yako, tafuta mafuta ya nazi lita 3, tafuta nazi, mafuta ya nazi lita 3 na mafuta ya mzaituni lita 1. Mafuta ya nazi lita 3 na mafuta ya mzaituni lita 1. Ukishapata hivyo, weka kando. Tumesema mizizi ya miti aina 25 na kuendelea, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni. Kisha tafuta haltiti. Tafuta haltiti, nafikiri iko kule. Tafuta haltiti kama vikebe viwili au vitatu, weka pale. Sasa ukishavipata hivi vitu, utamimina katika sufuria. Mimina mafuta yako kwenye sufuria, chukua ile mizizi ambayo umeipata, ile unga wake, mimina pale. Mfano kama ukishaikuna kuna upate hata kama ni robo kilo. Pata robo kilo, usiweke nyingi sana. Pata robo kilo au nusu kilo, lakini ukipata robo itakuwa pia haina shida. Pata robo kilo ya mizizi, unga wa mizizi ya miti aina 25 na kuendelea. Ukishaipata mimina pale. Chukua haltiti yako mimina pale. Chukua haltiti yako mimina pale vikebe vitatu. Ukishavimimina pale, weka katika moto. Weka katika moto, wacha ichemke. Ichemke itokote kabisa, itageuka rangi, itakuwa nyeusi ile dawa. Ukishamaliza ietue pale kwenye moto, iwache ipoe. Iwache ipoe. Ikishapoa sasa, ikishapoa chuja. Chuja, tafuta sufuria nyingine ama kikebe ama ni mkebe ama ni nini, chuja yale mafuta. Yale mabaki hakikisha unakamua, inakuwa kama hivi. Unakamua yale mabaki. Ule unga unga unakamua kabisa, unatoa yale mafuta. Utatafuta kichungio, kama ni chungio, kama ni kifumbu, haya utajua wewe mwenyewe. Kama ni kitambara utaweka ili uchuje, ni wewe mwenyewe. Sasa unakamua, unatoa yale mafuta kabisa, inakuwa mabaki kama hivi. Inakuwa mabaki kama hivi. Unaona kama yangu hii vile nimekamua hiyo, ni mafuta hayo nimekamua. Ukishamaliza kukamua vile, sasa utapata mafuta yako, labda si ilikuwa ni lita moja ya mzeituni na lita 3 za mafuta ya nazi. Pale nusu lita nzima itapotea. Pale nusu lita nzima itapotea. Hii yale mafuta ambayo yatakuwa yamebaki basi ndio yako. Ukishapata mafuta yako pale, sasa tafuta vitu hivi tena uchanganye. Tafuta kitunguu saumu, mafuta ya kitunguu thumu, mafuta ya garlic oil. Tafuta mafuta ya kitunguu thumu, tafuta karafuu, mafuta ya karafuu, tafuta mafuta ya fimbo ya Musa, tafuta marashi jabali, tafuta na marashi jabali, tafuta miski. Kwa sababu mafuta yako yatakuwa ni mengi, tafuta miski nyeusi, nyekundu na nyeupe. Kila chupa ziwe chupa mbili mbili, at least kwa uchache chupa mbili mbili. Miski nyeupe, nyeusi na nyekundu. Yale mafuta kidogo sijayachukua yako pale. Upate zile miski, mimina pale kwenye ule yale mafuta yako, changanya changanya. Kisha tafuta mafuta ya mdalasini. Kuna kichupa, kuna kiboksi tu kidogo kama hichi, lakini mafuta ya mdalasini mimina pale, mimina pale. Kuna mafuta ya kafur maiti, kijichupa tu kidogo size hivi. Unajua sijachukua kichupa tu kidogo size hivi cha mililita takriban 30 ml, 30 mililita 30 hivi, utamimina pale. Ukishapata hivyo, ukivimimina pale, Mafuta yako yatakuwa yako very strong pale. Umenipata? Mafuta yako yatakuwa very strong. Na utafute kafuri yenyewe vidonge, kafuri vidonge, wacha nikuchukulie pale. Naam, ndugu zangu, hii ni kafuri. Chukua kafuri hii, kafuri hii, chukua hii kafuri ya vidonge. Chukua kafuri yako vidonge kama vidonge vitatu hivi, viko vinne hapa ndani, lakini upate tatu. Yaani hii ya kwanza upate ya pili, upate ya tatu. Pukusa kwenye yale mafuta yako ambayo umeyachanganya pale, pukusa. Kisha chukua alimiti. Kuna alimiti hapa, alimiti. Okay, alimiti ni hii. Hii tunaita almiti ama kafuri hai. Almiti huwa iko hivi, au kafuri hai au menthol kwa jina lingine menthol. Mimina hivi vikebe, upate vikebe vitatu, mimina pale ndani. Mimina pale ndani, koroga koroga. Hayo ni mafuta, tunatengeneza mafuta aina moja tupate zilzala, tupate mafuta aina moja iwe ni zilzala. Ukishamaliza kuchanganya hivyo, ndugu zangu, mafuta yale tayari kwa kisomo. Unajua, tengeneza bidhaa yako ili ukimpatia yule mgonjwa basi apate afueni ya 80% na kuendelea. Mpatie mgonjwa wako upate 80% na kuendelea katika matatizo yake yamwondokee biidhnillahi karim. Kwa hiyo ukishamaliza yale mafuta tunatengeneza, kisha tunayafanyia kisomo cha zilzala. Kisomo cha zilzala ni kisomo chenye nguvu sana. Iwapo hujui dua zilzala, basi ifanyie Yasin Radi, nishaelekeza katika posti ya nyuma. Ifanyie Yasin Warada, somea dua Hizbul Bahari, somea ayatu ibtalu sihiri, soma, usiwe mvivu, soma ili mafuta yako yawe na nguvu. Soma ili mafuta yako yawe na nguvu. Ukishamaliza kusoma sasa, chukua chupa zako pack. Yeah. Chukua chupa zako upack, iwe ni zilzala. Hii ni mafuta ya zilzala. Hivi ndivyo tunatengeneza mafuta yetu ya zilzala. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtabibu, sikiliza klipu hii ili utengeneze kitu chako ama bidhaa yako iwe iko nzuri. Usikose kufanya dua katika mafuta yale, ili mtu akijipaka basi anajipaka vizuri na anapata matokeo ambayo ni ya kushangaza sana kwa idhini ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mimi nimeshatengeneza yangu, haya yako tayari, tumeshaifanyia dua uzilzala, tushaifanyia visomo. Kwa hiyo ni kuchukua haya mafuta na kupaki kwenye vichupa kama hivi, kisha ukija ofisini utapata mafuta ya zilzala. Kwa hiyo inshallah taala mafuta utayapata sehemu ya hapa hapa Mombasa Likoni, katika ofisi zetu. Huwezi pata mahali pengine zaidi ya hapa kwangu, isipokuwa tu hapa kwangu ofisini, kwa sababu natengeneza mwenyewe kwa ajili ya wale wagonjwa wangu ili wapate dawa ambayo ni dawa ya kueleweka. Kwa hiyo inshallah taala tukumbatie hiyo procedure hiyo ya kutengeneza mafuta. Tengeneza mafuta kwa procedure hii ambayo ninakuonyesha, ili uweze kuwapatia Wagonjwa wako ili uweze kutumia katika nyumba yako na familia yako, we mwenyewe tumia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepushia na yale madhila ambayo hayaeleweki eleweki yanatokana na mashetani na hasadi za watu biidhnillah. Kwa hiyo inshallah namba yangu iko kwenye bio hapo, kama una maswali zaidi uweze kuniuliza, kwa ushauri zaidi wa tiba pia tunaweza kuwasiliana kwa nambari ambayo iko hapo kwenye bio, ama uje kwenye inbox tuweze kuambizana biidhnillah karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.